Bwana, ni kama Rayvanny anazidi kutuchanganya sana mashabiki, na katika swala zima la ndoa ambayo amezidi kuiweka wazi kabisa kwamba ni kabla ya mwezi wa 10, kwa sababu tunafahamu kwa mwezi wa 9 aliweza kuahidi kwamba ana ile show ya kuweza kutoa shukrani kwa mwezi huu wa 9 katika mkoa wake pendwa ambaye ni Mbeya City on Town, lakini pia Green City. Lakini alizidi kusisitiza kwamba huenda kama mambo yatakaa vizuri, na nizidi kuwa nukuu kabisa kwamba na nizidi kuiweka wazi rasmi kabisa kwamba yani alisema kama mambo yatakaa vizuri, ila sio kwamba ameweza kuweka ahadi ya 100%, yani kwa sababu kwa sasa hivi katika mwanamke ambaye ana real dream ya kuweza kufanya naye maisha, lakini pia sio maisha tu, na alizidi kusisitiza katika ile hata birthday ya kwake Rayvanny ambayo aliweza kufanyiwa surprise na mpenzi wake Fahyma, ambaye alikuwa ni kabla tu hajaweza kufanya show yake ya Marekani, kwa sababu alikuwa ana show, lakini pia aliweza kusisitiza kwamba yani kabla mwezi haujaisha mambo yakiweza kukaa vizuri, basi ana asilimia kama zaidi ya 60 kuweza kufanya ndoa kwa mpenzi wake Fahyma, ambayo inakuwa ni moja ya surprise, lakini pia ni moja ya issue ambayo anaamini kabisa kwamba Fahyma anastahili kuwa mke wake wa halali, kwa sababu kutokana na maisha aliyopitia, lakini pia na changamoto ambazo aliweza kukabiliana nazo wakiwa wawili. Kwa hiyo kwa upande mwingine, na alizidi kuiweka wazi kama mambo yatakuwa ndivyo sivyo, basi atazidi kuiweka wazi, na huenda hata kwa mwezi wa 10, yani isipokuwa tu kwa mwezi wa 9, lakini pia hata kwa mwezi wa 10 basi hilo jambo anaweza kalifanya. Lakini pia kwa upande wa mashabiki, kila mmoja anazidi kuwatakia kila laheri kwa upande wa dada yetu Fahyma pamoja na kaka yetu Rayvanny Vanny Boy Raymond Mwakyusa, ambao tunafahamu kabisa kwamba ni moja ya hatua ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuifanya, hatua ya ndoa, lakini pia kuweza kufanya jambo la heri. Kwa hiyo kwa upande mwingine, yani kwa upande wa mashabiki ambao wanazidi kumtuliza dada yetu Fahyma, ni kama imekuwa bomba sana.